Baada ya mechi dhidi ya KMC kumalizika, kuna baadhi ya wachambuzi walisema kwamba kwa jinsi walivyomuona kocha Pedro ni kama mtindo wake ni kama Romain Folz, lakini bado kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kutegemea kwa mchezaji mmoja mmoja. Kwa upande wako tena, hili uliliona?
Mimi sijaliona. Mimi nimemwona kocha mzuri na ndio maana hata alipotuletea sabu ikaleta matokeo mazuri.
Uliona kama
Angekuwa Romain Folz wangecheza wale dakika 90 wote, tusingepata matokeo ambayo tungetarajia, tungetoka mmoja mmoja, wangeniambia ni Romain Folz. Tukapambana na kufanya sabu zinazoeleweka, zimeleta matokeo, tumepata goli 4, ni kumkosea tu heshima. Ndio hao wakina Farahani, ndio hapo sasa unategemea sisi tukae kimya tunakunyamaziaje? Watu wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha timu yao inakaa vizuri. Wewe unakaa huko umepewa laptop ya bure, unaanza kutuandikia makala tena sisi tulokustiri.
Lakini mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wenyewe mnasema kwamba mnashinda lakini hamna furaha katika kikosi chenu.
Sio kweli. Kwa hiyo ukiniona mimi sina furaha.
Furaha ipo.
Unataka furaha kama ipi yani? Furaha sisi tunayo, na ndio maana unaona sisi hata kwenye upande wa timu zetu mashabiki unaona ndio wengi zaidi uwanjani kuliko timu yoyote ile. Na maana tungekuwa tuna furaha tusingekuwa tunakuja uwanjani.
Tumzungumzie katika kundi lenu ambapo mpo kundi B na kundi ambalo wengi wakidai kwamba ni kundi la kifo, kundi gumu. Kwa upande wako Tina, kwa jinsi ulivyoangalia kikosi chenu, ulivyoangalia na hili kundi, kuna namna mnaweza mkafika robo finali michuano hii?
Kundi inawezekana kweli kawa gumu, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai, kwa sababu hata sisi pia ni wagumu vile vile. Kwa hiyo sisi ni dua zetu tu kwa wachezaji wetu waendelee kuwa na afya nzuri, asiwepo mtu akatokea majeraha, ili waweze kuipambania nembo yao kwa jasho na damu, tuweze kuvuka hapo tunapotakiwa.
Kutokana na majeruhi ya Clement Mzize, kuna kitakosekana nini katika klabu ya Young Africans kuangalia mechi ambazo watazikosa?
Yaani shida ni kwamba sio kwamba timu inamtegemea sana Clement Mzize peke yake, na ndio maana sisi tuna kikosi kipana. Kwa hiyo kama yeye ameumia, basi atapatikana mbadala mwingine atasaidia kuscore, tutapata matokeo. Sio kwamba yeye Mzize ndo alikuwa yani ndo tegemezi wa timu, kwamba yani bila yeye timu si chochote, hapana. Tunapata nafasi wengine watascore, tutashinda. Yaani sisi dua zetu ni wachezaji waendelee kuwa na afya, asitokee majeraha mwingine akaongezeka basi.
Tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube, ambapo kuna baadhi ya mashabiki kwenye klabu ya Young Africans mtandaoni washaanza kuandika kwamba Dube must go. Pengine kuna umuhimu sa msimu dirisha dogo Young Africans kutafuta striker mwingine, kwamba hawa waliokuwa nao hawatoshi.
Sasa sijajua hapo kwenye dirisha dogo kwamba yeye atakuwa bado yupo kwenye hali yake au ni vipi, na kama basi wata wao ndo yani mimi siwezi, sijaona ubaya wake kwa sababu issue ni kufunga tu.
Unaona ubaya Dube?
Issue ni kufunga, lakini kwingine kote mbona ana space vizuri. Ina maana kama hao viongozi wanaona kutatakiwa na mbadala basi wataita mbadala. Lakini mimi sio kwamba ana shida sana, ni swala tu la kufunga, na mbona wafungaji wengi, na ndio maana tunapata magoli mengine. Kwani Dube ndo kafunga magoli? Si wachezaji ni wengine. Kwa hiyo tunaendelea kumpa muda. Msimkatie mtu tamaa jamani.
Usimkatie mtu tamaa. Okay, kipindi nyinyi tarehe 22 mnacheza uwanja New Amaan Complex, huku watani zenu Simba Sports Club watakuwepo pale uwanja Benjamin Mkapa wakicheza na dhidi ya Atletico de Luanda kule kutoka Angola. Kwa jinsi ukiangalia kikosi cha mtani, ukiangalia mechi ya dhidi ya JKT kwa ubora aliofanya, unaona kuna nafasi ya wao kuweza kufuzu robo finali?
Wanaweza akafuzu, ila sio kwa ajili ya uwanja. Kwa sababu wale ndugu zetu kidogo kwenye mambo ya uchawi wako vizuri.
Kwa ajili ya nini? Kumbe.
Hiyo inaweza ikawasaidia, lakini kwenye pitch pale tuwaombee Mungu.
Lakini ubora umeona kikosi chao.
Hawana ubora wowote, na kama tutegemea uchawi ujue hawaendi popote. Tutawakuta hapo hapo Taifa wamelala viatu. Sababu mpaka saizi timu hawana. Mimi sijaona timu yao.
Hujaona bado?
Bado hamna.
Tumalize na hili, wale ambao wanamfananisha Pacome Zouzoua na Morris Abraham.
Sio nguelezaje. Huwezi kufananisha lifti na ngazi. Yaani hapo ni vitu viwili tofauti.
Lifti ni upi na ngazi ni upi?
Ngazi ni mtu ambaye anajitafuta, yani mpaka apande aende ghorofa ya 10, wewe unategemea na hali gani? Huwezi kufananisha Pacome na watoto wadogo kama hao. Pacome ni mtu mwingine jamani. Usipende kufananisha na vitu vya ajabu. Pacome ni mchezaji mwingine tofauti, ndio maana watu wanaumia sana wanapoona yani Pacome, sio mtu anakaa kabisa anasema oh, Yanga bila Pacome. Sema Pacome tumemsajili ili acheze Yanga. Hakusajiliwa ili aje kupigwa picha au watu wa huku wamuone kwamba huyu ndo Pacome. Ila kupitia uwezo wake ndio maana wanafanya sisi anapata nafasi kila siku na analipa yeye anayotakiwa kuyalipa.
Shukrani sana.
So.